Sana. Namshukuru Mungu kwa wakati huu asubuhi ya leo. Mungu amenipa ujumbe unasema urafiki wa uhakika na Mungu. Urafiki wa uhakika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Urafiki wa uhakika na Mungu. Neno letu tutasema nalo na tutakuwa kutoa ujumbe mchana wa leo nitoka katika Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Lakini kwa utangulizi nasema kwamba je, ulishawahi kuwaza kwamba unaweza kuwa na rafiki mkubwa hapa duniani? Ulishaiwaza kwamba unatamani kuwa na rafiki wa aina gani mkubwa hapa duniani? Kuna watu wengi ambao ni maarufu, watu wengi ambao wana nguvu, watu wengi viongozi wakubwa, watu wengi ambao pengine ni matajiri, ambao ungekuwa nao marafiki nao inakupa ahueni, unajisikia na wewe ni mtu katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine wanathubutu hata kupiga nao picha kwamba unamwona huyu, inawezekana mtu huyu sio maarufu sana, lakini yani mkubwa, yani sio rahisi watu kukutana naye, lakini wewe ukamwonyeshea picha, ukapiga picha ukasema unaona huyu mtu, mimi ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida, ni kwangu mimi mtu wa kawaida, ni mtu wa rafiki kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maisha yetu ya kiroho ya Ukristo, ulishaiwahi kuhisi na urafiki na Yesu au Mungu aliyekuokoa? Ukahisi kwamba una feel, yani unahisi ule uwepo wa Mungu, unahisi ile nguvu ya Mungu, unahisi urafiki wa karibu na Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, kawaida katika hali ya duniani watu wanaweza katambishana marafiki wakubwa, kwa wengine inaweza kuwa ni viongozi wakubwa. Itokee siku, kuna siku moja nilimwona mshirika hapa kanisani amepiga picha na Kikwete, akawa ameweka kwenye status yake. Hapa tu, hapa kanisani. Walikutana mahali fulani huko mkoa nafikiri, akawa ameshika naye mkono, amepiga naye picha. Rais, by that time alikuwa amesha staafu, lakini ni Kikwete. Mungu asaidie sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwake yeye ilikuwa ni kitu ambacho ni cha ajabu na kizuri ambacho pia alifurahia kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asubuhi ya leo nataka tujifunze urafiki wa uhakika na Mungu wetu aliyetuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inamtaja Abraham au Ibrahimu kwamba alikuwa rafiki wa kweli na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema maandiko yetu yatatoka katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Lakini kwa sasa hivi hebu tusome Yakobo 2:23. Kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo 2, waraka wa Yakobo kwa watu wote 2 mstari wa 23. Biblia inasema maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Haleluya. Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kitabu cha Agano Jipya, kinajaribu kueleza historia namna gani Ibrahim au Abrahamu yule ambaye aliishi zamani za kale alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini nimesema kwamba mtu huyu aliishi maisha ya nini? Amen, tuko pamoja? Aliishi maisha namna gani? Ikahesabiwa alikuwa anaishi maisha ya haki, lakini pia alikuwa ni rafiki wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tunajua sifa za watu ambao ni marafiki. Amen. Watu wakiwa marafiki wanaweza kufunuliana siri nyingi, wakaelezana siri nyingi za mafanikio au zisizo za mafanikio, changamoto anazopitia zinazomhuzunisha au mafanikio ambayo ameyapitia, anaweza kumsimulia kwa sababu ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inamtaja kwamba huyu Ibrahim, huyu Abraham alikuwa ni rafiki wa nani? Wa Mungu. Amen. Na huu urafiki ulikuwa ni urafiki wa uhakika kabisa na Mungu. Lakini sio yeye tu, Biblia inawataja watu wengine ambao pia walikuwa ni marafiki wazuri wa nani? Wa Mungu. Na Mungu alikuwa karibu nao, na Mungu aliweza kushare, kueleza vitu vingi kuhusu maisha yao, na Mungu akawa anawaelekeza vitu vya kufanya katika maisha yao. Haleluya. Marafiki bila shaka wao wanaweza kusikilizana. Si ndio jamani? Marafiki wanaweza kuchukuliana. Marafiki hata wakikwazana kuna wakati wanaweza kusameheana kwa sababu huyu ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki wa nani? Wa Mungu. Soma tena katika Isaya 41 mstari wa 8. Isaya 41 mstari wa 8. Biblia inasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zote, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni mtu wako, ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia bado inasema kuhusu Yakobo, ambaye Yakobo alikuwa ni nani? Yakobo alikuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia, nawe Israeli mtumishi wangu Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo alikuwa ni mzao wa nani? Wa Ibrahim. Alikuwa na uzao wa Ibrahim, lakini anajaribu kumwambia Yakobo, wewe Yakobo ambaye ni Israeli kwa jina lako jingine, wewe ambaye ni mzao wa nani? Wa Ibrahim. Huyo Ibrahim alikuwa ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Mungu anajaribu kumwambia Yakobo, kama vile Mungu alivyofanya urafiki na Ibrahim, kama vile Mungu alivyosema na Ibrahimu, kama vile Mungu ambavyo Ibrahimu alimpigania, alimwezesha, alisema naye, alimwelekeza, lakini bado anamhakikishia kwamba wewe Yakobo ambaye ni mzao wa Ibrahimu, alikuwa rafiki yangu, wewe nimekushika toka miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake zile baraka, ule uweza, ile mamlaka ambayo Mungu alimkabidhi Ibrahimu, ule uweza na urafiki ambao alikuwa nayo Ibrahimu, Mungu bado kumhakikishia kwamba Yakobo wewe ambaye ni mzao wa Ibrahimu, bado ninaendelea kukushika kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wakati ambao urafiki wako na Mungu unaweza kuambukiza hata kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo urafiki wako ambao unaendelea na kuwa na Mungu, vile unavyoishi na Mungu, Mungu anaweza kuambukiza kitu katika maisha ya watu wako ambao unaoishi nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ingine nguvu ambayo ameweka kwa wewe ambaye unamheshimu Mungu, wewe ambaye ni rafiki wa Mungu, ule uwezo bado Mungu anaweza kuambukiza katika kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona huko mbele vile ambavyo Mungu aliweza kusema na Ibrahim, na Mungu alitenda nini na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba wewe Israeli mtumishi wangu Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Anasema nimekushika, nitakushika kwa mkono wangu, wewe mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado tutajifunza kwamba Ibrahim alikuwa ni rafiki wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Soma Nyakati wa Pili mstari wa 20, mlango wa 20 mstari wa 7. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 7. Biblia inasema, si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, Ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba namna unavyoishi na Mungu unaweza ukaambukiza kitu katika familia yako au kwa wazao wako. Lakini hapa inatuambia kwamba Mungu aliweza kuwakabidhi wazao wa Ibrahim baraka. Amen. E Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako. Bwana asifiwe sana. Biblia bado inatuambia kwamba huyu Ibrahim alikuwa ni rafiki wa nani? Wa Mungu. Amen. Alikuwa nani? Rafiki wa Mungu. Kama alikuwa rafiki wa Mungu, aliweza kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu, aliweza kusema naye, aliweza kuongea naye, aliweza kushauriana naye, aliweza kusikiliza sauti ya Mungu anayemwambia kuhusu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo rafiki wa kweli Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Mungu. Ibrahim aliweza kumheshimu Mungu. Ibrahim mpaka akachukua jina la kuwa rafiki wa Mungu. Sijajua kama kwenye Biblia kuna rafiki alikuwa rafiki wa Mungu kama Ibrahim. Nimejaribu kuperuzi lakini nimesoma mistari kadhaa kadhaa, bado inasema kwamba Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Na Mungu aliweza kuendelea ule urafiki na baraka ambazo Mungu alimwachia Ibrahim ziliendelea hata kizazi na kizazi cha Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri kwa nini Ibrahim na watu wengine wanaotajwa kama kina Daudi na kina Daniel walikuwa ni marafiki wa Mungu? Kwa nini? Sababu kubwa. Unafikiri sababu gani kubwa ambayo Mungu alifika mahali pa kumweka kama Ibrahim ni rafiki yake? Haleluya. Urafiki wa Mungu unatokana na utii na unyenyekevu kwake. Urafiki na Mungu kati ya Mungu na Ibrahimu ulitokana na unyenyekevu na utii kwa Mungu. Haleluya. Ukisoma katika Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka 18. Twende pale. Nimesema mistari yetu ya msingi itatoka katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka 9, lakini tusome kwanza mistari ya msingi ambayo nataka niweke hapa. Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka 20 mpaka 18. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka 20 mpaka 18. Biblia inasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kuwa kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako ni utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusema kwamba urafiki wowote na Mungu wetu wa mbinguni aliyetuokoa, aliyetuumba, unatokana kwanza kabisa na utii na unyenyekevu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma habari ya Ibrahim, tunajua kabisa Ibrahim alikuwa ni baba wa imani. Na Mungu aliongea naye kuhusu maisha yake na namna Mungu anavyokuwa anamuelekeza namna ya kuishi. Na Mungu alikuwa anasema na Ibrahim kama anajua kabisa huyu ni mtu ambaye ananitii na ni mtu ambaye ananinyekea. Hata nikiongea jambo fulani anaweza kunisikiliza, anaweza kunitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa inasema kuhusu habari ya kumtoa mwanae. Tunajua, nafikiri tunajua historia ya Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni mzee, aliishi miaka mingi na Sara bila kupata watoto. Lakini ifika mahali Bwana akawabarikia watoto. Alibarikiwa huyu mtoto mmoja ambaye anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Isaka. Lakini baada ya kumbarikia huyu mtoto, Mungu anasema naye sasa amtoe sadaka. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ibrahim alifanyaje? Alikataa. Alikataa. Alikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikubali akamtoa nani? Isaka sadaka. Lakini Mungu anajaribu kuelezea kwamba Ibrahim alikuwa ni mtii kwa sababu hakumzuilia mwanae. Lakini pia alikuwa anamnyenyekea, alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Kwa hiyo nimesema kwamba urafiki wa uhakika kati ya Ibrahimu na Mungu unatokana na utii wa Ibrahimu kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tusome sasa Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Haleluya. Haleluya. Unatamani kuwa rafiki wa uhakika na Mungu? Unatamani kuwa rafiki wa Mungu? Haleluya. 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, taifa kubwa na kukubariki na kukulikuza jina. Sorry. Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe na nyumba yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakaanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Naye Abraham akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Urafiki wa uhakika na Mungu. Nimesema kwamba urafiki wa uhakika na Mungu unategemea sana utii wetu kwa Mungu na unyenyekevu wetu kwake. Lakini hapa tunaona kwamba Abraham anasemeshwa na Mungu kwa habari ya maisha yake. Abraham amekaa sehemu ambayo amezoea. Wengine wanasema kwamba comfort zone, sehemu ambayo umekaa, umetulia, maisha yanakunyokea vizuri. Lakini Mungu anapenyeza ujumbe kwake. Anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na katika jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nchi anayesema anataka kumuonyesha ni nchi ambayo iko kwenye mabano, ni sehemu ambayo haijui, hajui watu wanaoishi kule, hajui ardhi ya kule ikoje, hajui mazingira ya kule yakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anaongea na Abraham kwamba toka wewe na jamaa zako uende hata nchi ambayo itakuonyesha, nchi ambayo kwenye mabano haielewi vizuri. Lakini Abraham tunaona kwamba anatii wito wa Mungu. Na hapa sema kwamba aondoke katika sehemu ambayo alikuwa anaishi. Abraham aliwaambia aache vitu vifuatavyo. Moja, akasema acha nchi yako. Amen. Kuna vitu vitatu ambavyo alimwambia aviache. Kwanza kabisa asema kwamba toka wewe katika nchi yako. Maana cha kwanza kwamba aondoke katika nchi ambayo ameizoea.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa huko Tanzania alafu Mungu anakuambia ondoka hapa, nenda kakate tiketi, utaenda sehemu ambayo ameenda kuelekeza. Hujui ni wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanataka kusema kwamba toka katika jina la Yesu. Hii sio mpango wa Mungu. Uondoke Tanzania, uondoke Iringa kwenda sehemu ambayo hauijui. Amen. Kwa jambo la kwanza sema toka katika nchi yako, maana yake iache nchi aliyozoea. Ataacha ardhi. Kama alikuwa ameshajenga nyumba, ameishi katika mazingira, amewekeza na nini, anasema aondoke, aondoke kwa sababu ni Bwana anayeongea. Aondoke katika nchi, aende katika nchi ambayo atamwelekeza. Jambo la pili anasema ataacha nini? Ataacha watu wake. Haleluya. Watu ambao amewazoea nao, marafiki zake, jamaa zake. Lakini jambo la tatu asema kwamba na nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini alikuwa urithi katika eneo ile, amekaa na urithi. Akasema ondoka katika nchi yako, acha nchi hii, acha watu ambao wanakuzunguka, lakini acha pia na nyumba ya baba yako, na uende sehemu ambayo nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo matatu ambayo yanaongelewa hapa ni mambo ambayo kwa kawaida katika hali za binadamu, sisi wanadamu, ni vitu ambavyo huwa tukiwa navyo tunajihisi kwamba tuko salama. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunajihisi tuko salama. Ukikaa sehemu umenunua ardhi yako nzuri kabisa, heka kadhaa unazo, lakini umejenga nyumba yako. Amen. Lakini pia una marafiki na ndugu na jamaa, kama ukipata shida utapata msaada. Ni vitu ambavyo vinatupa nini? Usalama. Uongo kweli jamani? Amen. Amen. Kwa hiyo hivi vitu vilikuwa ni vitu ambavyo vinaleta usalama kwa mtu, kwa Ibrahimu, kwamba yuko comfort. Vinaleta ulinzi katika maisha yake. Lakini aliambiwa aviache, aondoke, aende katika nchi ambayo Bwana atamuonyesha. Haleluya. Lakini tukiangalia hapo tunaona kwamba Abraham hakuambiwa mahali sahihi au halisi pa kwenda, kwamba utaenda sehemu fulani. Lakini aliambiwa hatima yake itakuwaje. Hello. Aliambiwa, hakuambiwa aende wapi, sehemu gani Mungu anamwambia. Lakini alichofanya, alimwambia hatima yake itakuwaje baada ya yeye kuondoka pale ambapo Mungu anamwambia aondoke. Amen. Amen. Alimuonyesha mambo gani yatatokea mazuri baada ya yeye kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wakati huo ambapo Mungu anaongea kuhusu Ibrahim kuondoka na kwamba atambariki, atamfanya kuwa taifa kubwa. Simuona pale jamani, anasema atakufanya kuwa nini? Taifa. Anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anajaribu kumwelezea hatima yake itakuwaje baada ya yeye kutii. Hajui nchi ya kwenda, hajui mahali sahihi pa kwenda, lakini Mungu anaongea na Ibrahim kwamba utaondoka hapa, lakini baada ya wewe kuondoka hapa nitakufanya mambo gani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine tunakutana na watu ambao wamempokea Yesu hivi karibuni. Amen. Amen. Na tumeambiwa kwamba kwa Yesu kuna raha. Tumeambiwa kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu ni mteremko. Tunaambiwa hivyo, si ndio? Si ndio kwamba kwa Yesu, Yesu ni mzuri. Yaani wewe kumpata Yesu umepata vitu vyote na nini. Lakini wakati mwingine inawezekana kaokoka, anaendelea, haoni hivyo vizuri ambavyo amefanya nini? Ameahidiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Vinakuwa viko nyuma ya kamera, viko nyuma yake. Yaani kama vile kwa Mungu anamwambia Ibrahim kwamba ukitoka hapa mimi nitakufanyia 1 2 3. Lakini hayaoni, bado hajatimizwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wakati ambao kuna watu ambao wanategemea sana maneno yetu ya kuwatia moyo ili waone kama Mungu anaweza kuwafanyia yale ambayo anasema atawafanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuna kazi ya kuwashawishi na kuwatia moyo kwamba Yesu ni uliompokea huyu Yesu anaweza kukuokoa, anaweza kukuponya, anaweza kukusaidia, anaweza kutia nguvu, atakushika kwa mkono wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuwahakikishia matokeo ya wao kuokoka, matokeo ya wao kumwamini Yesu, hata kama bado hawajayaona, kwa sababu mbele yake inakuwa ni njema zaidi kuliko sasa ambapo hawajaokoka au baada ya kutoka tu kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Abraham pia hakuondoka peke yake. Amen. Hakuondoka peke yake. Wakati Bwana kuongea naye, ile sauti ilianza na yeye mwenyewe, si ndio? Mungu anaongea na nani? Na mtu mmoja. Anaongea na Abraham kwamba toka wewe na katika jamaa zako, katika nchi yako na nyumba ya baba yako. Lakini ukisoma pale kuanzia mstari wa 3, anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 5, Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anasema na nani? Na Ibrahim. Lakini sasa ile movement, yale mabadiliko ambayo Mungu anataka yatokee, tumejifunza kuhusu mabadiliko asubuhi ya leo. Amen. Mabadiliko ya kiroho na mabadiliko ya kimwili. Kwa yale mabadiliko ambayo Mungu anataka yafanye katika familia yake yatahusisha yeye pamoja na ndugu zake, pamoja na jamaa zake kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Abraham anachukua Sara mke wake na ndugu zake na vitu vyote ambavyo alikuwa navyo, anaenda katika nchi ambayo Bwana amemwagiza aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona kwamba kumbe wakati mwingine wito ambao Mungu anaweza kuwa anasema na maisha yetu unataka kuambukizwa na kwa jamaa zetu tulionao wa karibu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wokovu ulionao wewe baba, lazima wokovu uambukizwe hata kwa ndugu zako, uambukizwe kwa mke wako, uambukizwe kwa watoto wako, uambukizwe katika familia yako. Haleluya. Kuna wakati tunatembea peke yetu, tunaacha familia zetu nyuma. Wewe baba uko kiroho sana, mama hayuko kiroho. Mama uko kiroho sana, wewe hayuko kiroho. Au watoto wako nyuma, tunawaacha. Kuna wakati ambapo Mungu anaongea na sisi, huo ujumbe unaweza unaona kama ni wa kwako, lakini kumbe ni wa kwako wewe na familia yako na kanisa lako kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuwe makini mno ambapo Mungu anapoongea na sisi juu ya maisha yetu. Anapoongea na wewe katika maisha yako binafsi, lazima wakati mwingine utafakari kama Mungu anamaanisha nini katika hiki ambacho Mungu ananiambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine la kujifunza hapa, Mungu hakumbembeleza Abraham. Amen. Hakumbembeleza Abraham. Lakini pia hakumtishia. Amen. Hakufanyaje? Hakumtishia. Lakini aliwasiliana naye kwa lugha nyepesi kabisa, kwa lugha laini. Bwana asifiwe sana. Ongeza wasema kwamba God simply communicated his will to a man who truly feared God. Yaani aliongea kwa lugha rahisi kwa mtu ambaye alikuwa anamhofu nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakumthreaten. Hakumtishia kwamba usipoenda itakuwa 1 2 3. Lakini Mungu alichofanya, aliwasiliana naye kama rafiki yake. Tumeongea kuhusu rafiki. Kwa hiyo Mungu alishare ujumbe ambao alikuwa nao, alishare kwa nani? Kwa Ibrahim. Na Abraham akausikiza ile ujumbe. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alijua kabisa huyu Abraham ambaye naongea naye hapa ni mtu ambaye anaweza kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini aliweza kuongea naye kwa lugha nyepesi? Kwa sababu alikuwa ni rafiki yake, angeweza kumsikiliza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anaongea na wewe kirahisi kabisa. Anaongea na sisi kama rafiki zake. Amen. Lakini inawezekana hatuelewi kama Mungu anaongea na sisi au Mungu anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati lazima tuwe makini kuisikiliza sauti ya Mungu anapoongea katika maisha yetu. Amen. Kwa hiyo Mungu aliongea naye kama mtu ambaye ana nani? Anamwamini Mungu na anamhofu nani? Mungu. Kama tunamhofu Mungu, kama tunamwabudu Mungu vizuri, Mungu atasema na sisi, ataongea na sisi juu ya maisha yetu. Ataongea na sisi juu ya kuondoka kwetu katika hali tulizonazo. Ataondoka na sisi katika mazingira ambayo tunayo, ambayo yawezekana mazingira haya yanatukwamisha tusimuone Mungu. Yamkini tumezoea katika mahali fulani ambapo tuko kwenye comfort zone, tupo katika mahali fulani, lakini Mungu anataka mabadiliko katika maisha yetu. Anataka tuhamishe, tuondoke, kama vile Mungu alivyoongea na Ibrahim kwamba ondoka hapa nilipo, nitakufanya kuwa baraka. Tumeng'ang'ania hapo, tumeng'ang'ania mazingira hayo, tumeng'ang'ania hizo hali, tumeng'ang'ania katika mazingira hayo kwamba itakuwaje nikiondoka hapa sababu sijui. Kuna wakati mwingine inawezekana Mungu anaongea na wewe juu ya kumtolea Mungu, juu ya kufanya kazi yake. Unasema itakuwaje Mungu, mbona sina vingi vya kutoa, sina hiki na kile na kile, itakuwaje? Kumbe Mungu anaongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Na lazima ujue kama anayeongea sio binadamu, ni nani? Ni Mungu. Kama tunamsikiliza Mungu vizuri, kama mwenzetu ambavyo alimsikiliza Mungu, kama Ibrahim alivyomsikiliza Mungu kwamba ondoka hapo mahali, achana na nchi ambayo umeizoea, ondoka katika mazoea ulionayo, ondoka katika mazingira ambayo yamekukwamisha kwa muda mrefu. Hapo mahali ulipokaa hapana baraka. Haya mazingira ulionayo hayana baraka. Haya maisha unayoishi sio ya baraka. Ni maisha ambayo yanakukwamisha, ni maisha ambayo yanakugombanisha na Mungu, ni maisha ambayo yanakufanya wewe urudi nyuma usimwone Mungu. Ondoka katika hiyo hali, lakini bado tumeng'ang'ania katika hizo hali. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ni vigumu sana kwenda kumuona Mungu kama tusikii sauti yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hakumlishisha Abraham vitu ambavyo Mungu alisema atamrithisha akiwa pale pale katika nchi ya zamani alipokuwa anaishi. Amen. Amen. Lakini alichofanya nini? Alimwahidi, si ndio? Kwamba alifanya, alimwahidi. Na zile ahadi si kwamba zilifika tu kabla hajaondoka na ameshaziona, hapana. Hadi alipoondoka akaenda katika hiyo nchi ya ahadi ya Kanaani, ndipo baraka zilifanya nini? Zikamtokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa kupitia maneno tuliyosoma hapo, Mungu anaongea na Abrahamu, anamhakikishia mambo matano ambayo atayafanya baada ya yeye kufanya nini? Kuondoka katika nchi aliyozoea, kuondoka katika hali aliyozoea, baada ya yeye kuacha marafiki zake, kuacha ndugu zake ambao aliwazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anaongea na sisi tuachane na marafiki ambao inawezekana marafiki wabaya, sio wazuri. Kuna mazingira ambayo tunaishi ambayo Mungu hayapendezi. Haleluya. Na anatuahidi kama ukiondoka katika mazingira unayoishi sasa, nitakufanyia 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie mambo ambayo Mungu alimwapia Abraham. Alimwahidi nani? Abraham. Alimwahidi baraka isiyopungua 5. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 12, mlango wa 12 tuseme kwamba Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na katika jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Amen. Anaanza pale, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Ni jambo la kwanza Mungu anaongea naye kwamba utakapoondoka hapa, mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa. Haleluya. Hiyo ni ahadi ya ngapi? Ya kwanza. Kwa Bwana anamwambia kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa. Mimi kwangu nilikuwa natafakari, hii ni ahadi ya ajabu mno. Kwani wakati huu kama nilivyosema, Abraham alikuwa bado hajapata mtoto. Alikuwa hajapata mrithi. Alikuwa hajampata Isaka. Lakini kama nitakufanya kuwa taifa kubwa. Hilo jambo la kwanza Mungu anaongea naye. Lakini pia Mungu alimwambia Abraham kuwa atakuwa baba wa mataifa. Atamfanya kuwa taifa kubwa, lakini atamfanya kuwa nini? Baba wa nini? Wa mataifa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu anaongea na Ibrahimu, kama atatii sauti ya Mungu. Jambo la pili alisema kwamba nitakubariki. Amen. Asema nitakufanya kuwa taifa kubwa, lakini pia na kukubariki. Atambariki.
Wengi tutapenda baraka, si ndio jamani? Na tumeongea asubuhi kwamba tunatamani midomo yetu iwe ni midomo ya baraka, isiwe ya laana. Wengi tunapenda kubarikiwa. Tunapenda Mungu, tukija hapa mchungaji atambie nitabarikiwa, na wabariki katika jina la Yesu. Barikiwa kazini kwako, barikiwa shambani kwako, barikiwa katika hili na ile. Wengi tunapenda kupelekea baraka. Bwana asifiwe sana. Hata mimi huwa napenda baraka. Wakati mimi nasafiri, naambia mchungaji nasafiri, akasema Mungu akubariki huko uliko. Yaani najisikia kwamba nini? Baraka za fani zinanijia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wengi tunapenda baraka. Kwa hiyo Mungu alimwambia kwamba utakapotii sauti yangu, utakapoondoka hapa, nitakubariki. Bwana asifiwe sana. Yamkini pale ilipokuwepo, yamkini baraka zilikuwepo, lakini hazikuwa baraka za kutosha. Amen. Au zilikuwa baraka za mpito. Lakini Mungu alimhakikisha kwamba nitakubariki. Amen. Haleluya. Na baraka hizi ambazo atazipokea hazitakuwa za yeye tu, lakini pia zitakuwa baraka za uzao wake wote ambao unaofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu sema kwamba nitalikuza jina lako. Nitalikuza jina lako. Kwa hiyo Mungu alimwahidi kwamba Ibrahim, kama utaondoka hapa ulipozoea, mimi nakwenda kulikuza jina lako. Nitakufanya kuwa baba wa mataifa, lakini pia nitakufanya kuwa baba wa imani. Mpaka leo hii nafikiri jina Ibrahim ni jina kubwa. Amen? Ni jina kubwa. Na wengine tunapoomba kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, sio kuomba hivyo, wengine wanaomba hapo. Yaani aonyeshe msisitizo maombi yake sema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mungu wa nani, wa Isaka. Sisi tunaomba hivyo eh? Ni jina nini? Kubwa. Bwana alilikuza jina la Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilikuza kule mataifa yote. Pale alipokuwepo hapakuwa na baraka ya kulikuza jina lake. Lakini alipoondoka kule alikoenda Kanaani, katika nchi ya ahadi, Bwana aliweza kulikuza jina lake. Haleluya. Haleluya. Mpaka leo hii jina la Ibrahim linatajwa katika vinywa vyetu. Kwa sababu ya nini? Ya kumtii Mungu. Jambo la nne alisema kwamba nami nitawabariki wakubarikio. Amen. Amen. Maana kama watu ambao watakuwa marafiki wa Ibrahim watakuwa wanambariki Ibrahim, watabarikiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wale ambao watakuwa wanambariki Ibrahim, watakuwa wanamtakia mema Ibrahim, Mungu atawabariki, ilikuwa ni ahadi yake. Lakini akasema kwamba wale ambao watakao kulaani, pia mimi Bwana nitashughulika nao, nitawalaani. Amen. Amen. Yaani hiyo ilikuwa ni jambo la Mungu mwenyewe kwamba atalaani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama kuna maadui ambao walikuwa wanataka kumvamia, wanakuambia wewe ni mtu mgeni umekuja hapa itakuwaje? Umekuja wewe ni mvamizi, umevamia eneo letu. Mungu angeweza kupambana naye wao wenyewe, kwa sababu Bwana aliahidi kwamba wale wanaokulaani nitawalaani, lakini wale ambao wanakubariki nitawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa wale waliopanga kumdhuru Ibrahim, Mungu angepambana nao, angewadhuru. Haleluya. Wala asingejibidisha mwenyewe kwa juhudi zake. Amen. Kuna mtu mmoja aliimba wimbo akasema kwamba mwenzio huwa sipambani mwenyewe, ninapambaniwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Asema napambana mimi bure kwa sababu mimi huwa sipambani, sijipambanii mwenyewe, napambaniwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu alimwapia, alimwagiza, alimwahidi Ibrahim kwamba wale ambao watapambana na wewe, mimi nitapambana nao mwenyewe. Wale ambao watakao kulaani, mimi nitapambana nao mwenyewe, nitawalaani. Lakini wale ambao watakao kubariki, nitawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi Mungu alipanga Ibrahim awe baraka na chanzo cha baraka kwa mataifa yote. Bwana asifiwe sana. Na kupitia Ibrahim mimi na wewe tumebarikiwa. Amen. Kupitia Ibrahim mimi na wewe tumeinuliwa. Amen. Kupitia Ibrahim mimi na wewe ametufanya tuwe taifa kubwa. Amen. Kupitia Ibrahim mimi na wewe Mungu amelikuza jina letu. Amekukuza jina lako. Haleluya. Yamkini ujioni vile ulivyo, lakini Mungu ameshakukuza katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mtu mkubwa ambaye Mungu amekukuza. Umeinuliwa sana.
Umebarikiwa sana kwa sababu unatii sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu kama anaongea na rafiki yake. Kama anaongea na rafiki yake, mtu ambaye anamsikiliza sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na maisha ambayo Ibrahimu alikuwa anaishi yalikuwa ni maisha ambayo sio kawaida. Ni maisha ambayo alimtegemea Mungu. Alitamani kuwa upright na Mungu wakati wote. Hakutamani maisha yake kupindapinda. Hakutamani maisha yake ambayo yatamfanya Mungu achukie, yatamfanya Mungu agombana naye. Lakini alitamani kuishi maisha ambayo Mungu anatamani awe karibu karibu kila wakati na siku zote. Kadri siku zinavyoenda, alitamani Mungu aendelee kuwa karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani yangu kwamba tunatamani kuwa marafiki wa Mungu. Tunatamani kuwa rafiki wa Mungu. Haleluya. Mimi binafsi natamani kuwa rafiki wa Mungu. Natamani Mungu awe karibu yangu. Natamani Mungu aseme na mimi nimsikilize. Natamani Mungu apitishe jumbe nyingi kuhusu maisha yangu, kuhusu maisha ya watu wengine, kuhusu kanisa. Niendelee kuwa karibu naye ili Mungu anitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunatamani kutumika vizuri na Mungu, lazima tudumishe urafiki wetu nani? Na Mungu. Tudumishe urafiki wa karibu. Mungu anapoongea nasi tuweze kumsikia, tuweze kumuelewa, tuweze kuchukua ule ujumbe Mungu anasema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini wakati mwingine tumebaki hapa tulipo kwa sababu hatujasikia sauti ya Mungu. Hatujatamani kudumisha urafiki wa kweli na Mungu. Kuna mazingira ambayo tunayo, haya mazingira sio sahihi. Sio mazingira halisi ya sisi kuwepo hapo. Tunataka tuhamishe ili tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana tuna mambo ambayo tunayafanya ambayo tumezoea kuyafanya, lakini haya mambo sio sahihi ya sisi. Sio saizi yetu. Na kama tutaendelea kufanya haya mambo, hatuwezi kumuona Mungu, hatuwezi kuona baraka zake, wala hatuwezi kusikia Mungu anasema nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuchukue hatua ya kuondoka katika mazingira ambayo tumeyazoea, katika hali ambayo tumezizoea, na jamaa ambayo tumewazoea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati inawezekana tutakuwa na marafiki ambao sio wazuri, marafiki ambao wanaturudisha nyuma, marafiki ambao hawatusaidii, hawa add value katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi wa Kristo tuliookoka lazima tuwe na mtazamo tofauti na watu wengine ambao wanaishi hapa duniani. Na kama unatamani kuwa maisha tofauti, lazima uachane na marafiki ambao umewazoea, ambao wanakurudisha nyuma. Nakwambia ukweli ndugu yangu, kama unatamani kutumiwa na Mungu, lazima utafute watu ambao wanatumiwa na Mungu. Kama unataka kwenda viwango vingine vya kiroho, lazima utafute watu ambao wako juu ya kiroho, kiroho chako na wewe kiinuke. Amen. Kama kila siku unashinda na watu ambao ni wale wale ambao wanacheza karata, wanacheza nini? Rede. Amen. Wanacheza viboleni. Wanacheza mdako. Amen. Yaani nakwambia kweli, tutabaki hivyo hivyo. Na tutasikia watu wanapanda viwango tu vya imani. Lakini si viwango vya imani, lakini viwango vya nini? Vya kimwili. Mungu anawatumia, Mungu anawabariki kwa sababu wamekubali kuondoka katika mazingira ambayo wameyazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikiwa kijana sijaoa, nikaona rafiki yangu ambaye alikuwa ameokoka naye mzuri tu, rafiki yangu mzuri, ni mkubwa mpaka leo bado ni rafiki yangu. Lakini yule rafiki yangu tulikuwa tunapenda vitu vinavyofanana. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kuomba, wote ni wana maombi vizuri. Tulikuwa tunapenda kumtumikia Mungu, wote tunamtumikia Mungu vizuri. Lakini pia tulikuwa tunapenda kuangalia mpira. Sawa? Yeye ni shabiki wa Arsenal na mimi ni shabiki wa Arsenal ya Uingereza. Yeye ni shabiki wa Yanga na mimi ni shabiki wa Yanga ya Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa yani iweje hata kiwa ni usiku wa manane Arsenal inacheza tutakwenda kuangalia tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulipooa, na yeye akaoa na mimi nikaoa, maisha yakabadilika. Amen. Tukaenda kuangalia usiku mpira, nikitoka na kule kwa rafiki yangu anatoka na wasiliana, anasema jamaa yuko nyumbani, anasema hayupo. Na kule anasema hayupo, anajua haya wako sehemu fulani. Bwana asifiwe sana. Wameenda huko walikoenda. Haleluya. Baadaye wakawa wanaweka mkwala mzito. Hao wake hao walikuwa wanaweka mkwala mzito kabisa. Lakini baadaye tukakutana na rafiki hivi tunachofanya hiki, yani sisi, yani kwanza kinatusaidia nini?
Dhambi. Yaani mimi ni msomea michezo, nimesoma physical education, mwalimu wa michezo na pia ni kocha. Yaani hapa ni kocha kabisa, niko full hapa. Tena kocha wa netball, mpira wa wanawake ule netball, niko vizuri kabisa. Sawa? Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kuna vitu ambavyo vitakavyo na mipaka yake. Ukiendekeza mambo ambayo yani ni too much, huwezi kumuona Mungu. Yaani huwezi kubadilika, huwezi kumove. Kwa kuna wakati ambao sema kwamba lazima tudetermine kwamba okay, haya ni interest zetu za maisha tunazotamani, ni interest ambazo tunavutiwa nazo. Lakini tusichukulie muda hata yani masaa mengi tunatumia kwa ajili ya hilo. Tunashindwa kujibidisha kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema tu kwamba natolea mfano, kuna vitu ambavyo inawezekana unavitumia, unavyo. Lakini inaweza kuwa ni too much, tunatumia muda mwingi sana, masaa hadi masaa, lakini tutumie maneno ya Mungu kusoma neno la Mungu. Tunashindwa kutumia nusu saa au saa moja kusoma neno la Mungu, tunaweza kwenda kuangalia movie masaa 4, 5. Tunaweza kuona tunaangalia mpira mechi zote ambazo zimepangwa siku hiyo tukaangalia zote, na kila mechi ina dakika 90. Amen. Dakika ngapi? 90. Utaangalia Uingereza, utaangalia Tanzania, zote zitaisha. Lakini je, how unajibidisha vipi? Una value vipi maisha yako ya kiroho? Tuna boost vipi maisha yetu ya kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri si kwamba naangaliaga kwa leisure siku moja moja. Bwana asifiwe sana. Lakini nilisema kwamba sitaweza kutumia muda wangu, yani kama siku hiyo usipoangalia unaweza kufa. Yani kuna watu ambao yani they won't agree, hawezi kukubaliana asipokaa kuangalia mechi zote siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Nasema kwamba lazima tubadilike. Tumefundisha somo la asubuhi kwamba mabadiliko ya kiroho na nini? Ya kimwili. Amen. Kama haja yetu ni kumwona Mungu, haja yetu ni kuinuliwa kiroho, tubadilike tuwe tofauti na watu wengine, lazima vitu vingine tuvipruni katika maisha yetu. Tuvipruni. Tuvipunguze katika maisha yetu ili tumuone Mungu. Maisha yetu yatakuwa ni maisha yale yale ya siku zote tunayozoea. Hatuna mabadiliko yote. Tukikutana na watu wataona sisi ni wa kawaida vile vile. Tukienda kazini wataona ni wa kawaida vile vile. Lakini nataka nikwambie, maisha yako yote yawe tofauti na watu wengine. Na itakuwa tofauti na watu wengine kama utaamua kuondoka kutoka hapo ulipo. Nakwambia kitu kimoja, si kwamba ujumbe wa Ibrahim, Mungu anamwambia Ibrahim aondoke ilikuwa ni rahisi. Haikuwa rahisi, I tell the truth. Haikuwa rahisi. Yamkini Ibrahim alivalue, aliwait, yani alipima kwenye mizani, hivi itakuwaje? Niondoke hapa nilipozoea maisha yangu, kwenye comfort zone. Nimezoea hapa kuishi maisha haya niliyozoea. Itakuwaje nikiondoka hapa? Itakuwaje? Alipima gharama, nitaondoka tena kwa kama nilikuwa na marafiki, naweza kuwa na marafiki upya. Inawezekanaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kubadilika, lazima tutoke hapa tulipo. Lazima tumtii Mungu. Tumsikilize Mungu. Your behavioral life should change. Maisha yako ya kawaida yabadilike. Tabia yako ya maisha yabadilike. Tusome neno la Mungu. Tumtafute Mungu kwa bidii. Tumuingie Mungu katika maombi. Tafuta kusoma neno la Mungu, jifunze neno la Mungu, mtumishi wa Mungu, kama unataka kutoka hapa ulipo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini maneno magumu ambayo hatutaki kuyasikia, lakini nakwambia kitu kimoja. We are different. Sisi ni tofauti na watu wengine. Na Mungu anataka kutubadilisha. Mungu angeamua tu kumbariki Abraham pale pale alipokaa. Kwa nini Mungu alimwambia aondoke? Kwa nini Mungu alimwambia aondoke? Aliona kabisa mazingira hayo yamkini sio sahihi kwake. Amen. Mungu akamwambia ondoka hapa ulipo, huko nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki. Yaani mambo mengi Mungu alimwahidia, lakini Mungu alifanyaje? Je, hakutenda? Hakufanya? Ndugu zangu, lazima tukubali kubadilika. Amen. Tuwekeze kwa Mungu. Amen. Tuwekeze kwa Mungu. Our time matters a lot. Yaani muda wetu tunaotumia ni muhimu sana katika maisha yetu. Katika Mungu, muda tunaotumia ni muda mzuri ambao Mungu anatamani kusema na sisi. Je, tumetenga muda wa kutosha kumsikiliza Mungu, wa kusema na Mungu, wa kuongea na Mungu? Ni siku ngapi unaingia kumtafuta Mungu wewe binafsi? Maisha yako binafsi ya kumwomba Mungu, kusoma neno la Mungu, kufunga na kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya ndugu zako ambao wa familia yako na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mungu anatamani kutoa hapa tulipo. Mungu anataka kutoa hapa tulipo, lakini inahitaji gharama. Inahitaji kusacrifice. Kusacrifice nchi uliyozoea, Kusacrifice ndugu zako uliowazoea, kutoa sadaka ya hali ambayo umezoea na marafiki zako uliowazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kijana, binti, baba, mama, lazima tuweke determination. Tufanye maamuzi sahihi ya kumtafuta Mungu ili tujenge urafiki wa uhakika na Mungu kama alivyoambia rafiki wa kweli wa Mungu. Huwezi kuwa rafiki wa kweli wa Mungu kama unaishi maisha ya kawaida. Sio rahisi. Sio rahisi. Inahitaji gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham, baba, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu wa imani. Amen. Lakini Abraham alikuwa mtu wa haki. Tatu, Abraham alikuwa rafiki wa Mungu. Alikuwa mtu wa nini? Wa imani. Alikuwa mtu wa haki. Alikuwa rafiki wa Mungu. Huwezi kuwa rafiki wa Mungu kama huna imani. Huwezi kuwa rafiki wa Mungu kama huishi maisha ya haki. Huwezi kuwa rafiki wa Mungu kama vitu vyote hivi huvitekelezi ipasavyo na hauitii sauti yake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana utakuangalia katika Zaburi, utasoma kwa wakati wako, na ile inawezekana ni somo jingine zaidi. Zaburi, kuna wakati ambapo Mungu, Zaburi ya 18 kuanzia mstari wa 17 mpaka 25, fika wakati ukasome. Mungu alikuwa anaongea na Ibrahim kuhusu kuiangamiza Sodoma na Gomora. Nakumbuka hizo habari eh? Na wakati huo Mungu anaongea, anapanga mipango hiyo kwamba hao watu wametenda dhambi mno nyingi za kutosha na Mungu anataka kuangamiza. Angalia conversation, yale mawasiliano kati ya Ibrahim na Mungu. Ibrahim anaongea na Mungu kama Mungu. Yaani anaongea kama ndugu yake, yaani wanahojiana mimi kama na Mwendi tunapoongea hivi. Hivi Mwendi, ukikuta watu watano kule, watu kadhaa, utawaangamiza wote. Mungu anaongea na Ibrahim anafanya nini? Anauliza maswali, anaongea. Kwa hiyo haya maisha, that is intimate relationship with God. Bwana asifiwe sana. Huu ni urafiki wa hakika ambao Mungu anajaribu kuonyesha, Ibrahim hapa anajaribu kutuonyesha kwamba alikuwa anafika kiwango cha ajabu cha kuweza kuongea na Mungu, cha kuquestion, ya kuuliza maswali. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unaweza kuona kwenye maombi, yani unakuta unaongea peke yako alafu kama unaongea na Mungu, Mungu kwa nini hivi? Yaani Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufike kwenye extent ya maisha namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Abraham mwenzetu alikuwa kwenye kiwango cha juu cha kuwa na Mungu. Ndio maana urafiki wake na Mungu umeongelewa sehemu nyingi kwamba huyu alikuwa ni rafiki wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuhitimishe kusema kwamba katika kutengeneza, katika somo hili la urafiki na Mungu na mambo yafuatayo lazima tuyazingatie. Moja, mambo ya kuzingatia. Moja, rafiki wa Mungu ni yule atendaye ambayo Mungu anamwamuru kutenda. Rafiki wa Mungu ni yule ambaye Mungu anamwamuru kufanya nini? Kutenda, na anatenda. Amen. Amen. Mbili, rafiki wa Mungu ni yule anayejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuishi maisha matakatifu. Rafiki wa Mungu ni yule anayejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuishi maisha matakatifu. Hebu tusome Yohana 15:14. Yohana 15:14, 15:14, Biblia inasema hivi: Nanyi ninyi mmekuwa rafiki zangu mkutenda ni wa amruyo. Amen. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni wa amruyo. Kwa Mungu kuna vitu ambavyo anakusema na wewe.
Na unatamani kuwa rafiki wa Mungu, lazima utende yale ambayo Mungu anasema. Tatu, kuongea na Mungu ni jambo jepesi ukiwa mtii. Kuongea na Mungu ni jambo jepesi ukiwa mtii. Kutoka 33. Kutoka 33. Kutoka 33. Kutoka 13, 33 kuanzia mstari wa 11. Lakini pia tunaweza kusoma pale mpaka pale chini. Nasema hivi, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Mstari wa 12, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue hawa watu, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zako. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nami, nami nitakupa raha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapo tunaona kama Mungu anaongea na Musa, Musa anaongea na Mungu, yani wanajibizana. Mungu anasema na Musa kwamba hebu ondoka hapa, wachukue watu hao wapeleke sehemu fulani. Lakini Musa anamwambia Bwana, hivi Mungu nitajuaje kama ulionituma ni wewe? Kuna condition gani zinaonekana katika maisha yangu? Nitaona nini katika maisha kama wewe ni Mungu pamoja na mimi? Maana yake nini? Musa hakutaka kwenda peke yake. Amen. Alitaka kuhakikishiwa kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo nimesema kwamba kuongea na Mungu ni jambo jepesi ukiwa mtii. Kwa hiyo kama sio watii mbele za Mungu, sio rahisi Mungu kuendelea kucommunicate na sisi, kwa sababu hatutii. Amen. Amen. Hata kama jambo la kawaida tu, kama unaongea na mtu kila siku unamwagiza jambo fulani hafanyi, siku nyingine unamwacha tu. Sio jamani? Si ndio Mwendi? Mwendi ni boss wakati mwingine kule ofisini. Kama Mungu bwana ifanye kitu fulani afanye, kesho na kesho kutwa umwagize tena huyo mtu. Unampa mtu mwingine kazi afanye, kwa sababu huyo mtu sio mtii. Na ikuja chance ya kumtoko, basi vile vile jina linakwanya linakatwa kwa sababu sio mtii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaangalia utii katika maisha yetu. 5, 4. Mtu akiwa rafiki wa Mungu atapata mengi kutoka kwake. Mtu akiwa rafiki wa Mungu atapata mengi kutoka kwake. Maanake Mungu atawekeza muda kwake, atawekeza hazina nyingi kwake. Ndio maana sehemu nyingine nasema ukiwa mwaminifu kwa dogo, Mungu atakufanya kuwa mwaminifu katika nini? Mama makubwa. Amen. Amen. Kwa hiyo tujitahidi kwanza kusikia sauti ya Mungu katika maisha yetu na kutii. Haleluya. Tujizoeshe. Tujizoeshe. Jambo la tano, kwa kawaida marafiki hufanana na tabia na mwenendo pia. Kwa kawaida marafiki hufanana tabia na mwenendo. Amen. Sio nilikuwa rafiki yangu ambaye anapenda vitu vinavyofanana, anapenda hivi, anapenda hivi, vivyo vyote. Amen. Na kile tulikuwa tunafanya mambo yanayofanana. Amen. Na tunatamani kuwa rafiki na Mungu. Hebu tujichunguze. Hilo ni swali, jichunguze. Wewe ni rafiki wa Mungu au unatamani kuwa rafiki wa Mungu? Tabia zako zikoje? Je, unafanana na Mungu? Watoto wa asubuhi wameimba kwamba wanataka kufanana na Yesu, si ndio? Wanataka kufanana na Yesu. Yesu ana tabia gani? Jichunguze. Mungu ni mtakatifu. Jambo la sita, Mungu ni mtakatifu na rafiki zake pia wanatakiwa kuwa watakatifu. Walawi 11, mambo ya Walawi 11:45. Mungu ni mtakatifu. Na hao wanatamani kuwa watakuwa rafiki wa Mungu, lazima wawe nini? Watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuwa watakatifu. Tunatamani kuwa watakatifu. Je, tunatamani kuwa rafiki wa Mungu? Kama tunataka kuwa rafiki wa Mungu lazima tuwe watakatifu, sababu Mungu ni nini? Ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utarejea hicho kitabu cha Walawi 11:45. Namba 7 na mwisho. Ukitaka kupishana na Mungu, ukitaka kupishana na Mungu, kuwa rafiki wa dunia. Unataka kupishana na Mungu, kuwa rafiki wa nini? Wa dunia. Yakobo 4:4. Yakobo 4:4. Kama Petro anaweza kusoma Yakobo 4:4. Yakobo 4:4. Amen. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ni hitaji letu kuwa rafiki wa Mungu, lazima tuepukane na nini? Na dunia. Lazima dunia tuiepuke. Lazima urafiki na dunia upungue. Lazima urafiki na dunia uondoke katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoipenda dunia na starehe zake, unakuwa adui wa Mungu na huwezi kumbarikiwa. Tengeneza urafiki na Mungu na ili ajishughulishe na mambo yako. Mungu akiwa rafiki yako atakusaidia, hata kuacha kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu lilikuwa kwamba urafiki wa uhakika na Mungu. Amen. Sasa kupitia somo hili unaweza ukajichunguza mwenyewe, ukajifanyia tathmini mwenyewe. Urafiki wako na Mungu katika level gani? Kama uko chini, lazima tuuinue. Bwana asifiwe sana. Tuongeze urafiki wetu na Mungu. Wekeza. Wekeza katika kumtafuta Mungu. Wekeza katika kumtafakari Mungu. Wekeza katika mambo ambayo Mungu anayapenda. Amen. Mambo ambayo yanatamani, Mungu anatamani, anayatamani hayo mambo. Tuwekeze kwa ajili ya hiyo ili urafiki wetu uongezeke. Bwana asifiwe sana. Na kama umefika mahali unahisi kabisa Mungu hayupo katika maisha yako, uwezekano unakuja kusali kila siku lakini bado maisha yako hayako sawa na Mungu. Unakuja tu kuturidhisha au kufurahishana, lakini maisha unakuwa kabisa maisha yangu kwa kweli hayako sawa. Wewe una urafiki na dunia, urafiki wako na Mungu haupo kabisa. Kama ni vipimo basi uko kwenye sifuri. Lazima pia utafuta nafasi ya kutengeneza. Amen. Amen. Lazima utengeneze ili Mungu awe rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki. Hebu tusimame.